Ni kongamano la kwanza kufanyika baada ya kuidhinishwa kwa malengo ya maendeleo ya mwaka 2030. Mawaziri 70 na wajumbe 4,000 wa kimataifa pamoja na wajumbe 4,600 kutoka humu nchini wameanza mazungumzo yanayolenga kuimarisha biashara kimataifa ili kuweza kuafikia ruwaza ya amani na maendeleo kwa wote. Mataifa ya bara Afrika yakilalamikia kuhujumiwa na mataifa yaliyostawi wakati wa kuuza bidhaa zao ughaibuni licha ya kuwepo kwa mikataba.
The figures are very telling. In Africa, the share of the common market for Eastern and Southern Africa in world merchandise exports have remained at the 1995 level of 0.5%.
UNCTAD 14 is a wonderful opportunity for all of us to exchange views on how these milestone decisions can be translated into action, because decisions without action are meaningless.
The SDGs represent an enormous opportunity to make our economy work for dignity for all, prosperity for all, and a better planet for all.
La msingi likiwa mbinu za kuwekeza kwenye kilimo, biashara na teknolojia ili kuimarisha hali ya maisha na kumaliza umaskini.
The role of trade in development is increasingly becoming central to even our own actions as African nations.
I call on all member states to agree here in Nairobi on deeper cooperation on trade and development that will bring us closer to this vision. Trade, finance, technology, and investment can be positive forces to end poverty.
Lakini kwa kuwa mazuri hayaji bila gharama, barabara nyingi zinazoelekea katikati mwa jiji la Nairobi na haswa kwenye jumba la mikutano la KICC zimefungwa kuanzia leo hadi Ijumaa tarehe 22 mwezi huu, wakati kongamano hilo litakapofikia tamati. Walio na ruhusa ya kuhudhuria kongamano hilo ndio pekee watakubaliwa kupitia barabara hizo. Wananchi walio na shughuli katikati ya jiji la Nairobi wakishauriwa kutafuta njia mbadala za kutumia wakati wa kipindi hicho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.